Cha msanii Mandojo. Sasa hii leo jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma limetangaza kumshikilia Raphael Kenneth mwenye umri wa miaka 26. Huyu ni Mgogo, mkazi wa Nzuguni B, kwa mahojiano kuhusiana na tukio la kifo cha Joseph Francis Michael kwa jina maarufu Mandojo, tukio lililotokea Agosti 11 mwaka huu majira ya saa 11 alfajiri. Hii ni ripoti ya mwenzangu Oliva kutoka Dodoma ikisimulia zaidi.
Haina makosa, kazi yake Mola haina makosa, anafanya atakalo, anafanya wezalo, kwani duniani yake na hakuna shindano.
Akiongea leo jijini Dodoma, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Anania Amo amesema jeshi hilo linamshikilia Raphael Kennedy Ndahano miaka 26, kabila Mgogo, mlinzi na mkazi wa Nzuguni B kwa mahojiano kuhusu tukio la kifo cha Joseph Francis Michael maarufu Mandojo, huku mwili wake ukiendelea kufanyiwa uchunguzi.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, umri wake ni miaka 46, Mkuria, mwanamuziki, mkazi wa Nzuguni B, alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia, inaeleza kuwa Mandojo anatarajiwa kuzikwa kesho siku ya Jumatano katika eneo la Samaria wilayani Manyoni mkoani Singida.
Ingawa pengo lake hamna mtu anaweza kaziba. Ukiniambia nitatafuta mtu sijaja Kabeselo pale, hapana. Mimi nashirikiana na watu wengi, nakutana na watu wengi, nafanya kazi na wasanii wengi tu, sometimes tunashirikiana. Lakini nafasi ya Mandojo inabaki kama nafasi ya Mandojo. Hata mimi mwenyewe siwezi kuziba nafasi ya Mandojo kwenye gepu letu. Kila mtu anacheza pati yake ili kutimiza huo Mandojo na Udomukaya. So nimebaki peke yangu.
Familia nyingine, msiba mwingine huko Manyoni, lakini original yetu sisi tunatoka mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijiji cha Gamasara ndio kwetu. Lakini wazazi walikuwa ni watumishi wa serikali, ambaye ni baba yake mzazi ambaye ni babangu mkubwa na mama yake ambaye ni mamangu mkubwa. Walistaafu wakajenga Manyoni, lakini baadaye walifariki na watu wazikia Manyoni. Kwa tunaomba kwamba mazishi yanaweza akafanyikia Manyoni.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyariga, EATV.
Naam, nasi tunaungana na familia katika kipindi hiki kigumu kutoa pole.